Mubin. Hawana chochote hawa isipokuwa wao wanatuongoza sisi katika mambo ya kheri. Qalu la in lam tantahu, wale mabwana wakasema kama hamtoacha haya mambo yenu haya, qalu la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Nyie mabwana nyinyi naona mmekuja kutuchokoza, mmetuletea ukorofi. Sasa acheni hayo mambo kabla tujaanza kuwashushieni adhabu ya mawe. Tutakupigeni mawe na itakupateni adhabu yenye kuumiza kutoka kwetu. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Na hawa mashekhe tunawaambia wasichoke. Wakawarudishia wale wakina Sadiku na Saduku na Shalum, wakawaambia jamani, ukorofi ni wa kwenu nyinyi wenyewe, kwa sababu sisi tunakutajieni mambo ya kheri, afu nyinyi mnaleta maswala ya ovyo. Lakini kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Habibu ibn Marwiyu au Habibu Najjar, akasikia kwamba kwenye hicho kijiji kuna watu wamekuja kulingania kalma ya la ilaha illa Allah. Wajaa rajulu min aqsa almadinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi alihatan in yurdini arrahmanu bidhurri la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yuqidhun. Habibu Najari akaja akamwambia, ya qaumi, enyi watu wangu, ittabi'u almursalin, wale ni mitume wafateni, wale wametumwa na Mungu fateni wanaokuelekezeni. Ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, wafateni watu ambao wanakuongozeni kwenye kheri, hawakuombi ujira. Hivi hapa Sheikh Balilusa na Sheikh Zaidi, kuna mtu anamuomba hela? Jamani, hili jambo tumekuwa lazima mtupe bahashishi, lazima mtupe rushwa. Jamani, kuna mtu ameshawahi kuombwa na shekhe? Yupo? Sasa tunaambiwa ittabi'u, wafateni, lazima tuwe nyuma yao hao, kwa sababu wanatuongoza katika nini? Kwa sababu hawatuombi posho, hawatuombi kazi anayofanya Sheikh Zaidi hapa kurusha. Kuna mtu anampa hela kwamba bwana, ndio hela za vocha hizi hapa, yupo mpaka watu wa Marekani kule. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum. Chama. Qur'ani inaenda na zama zote, ndio haya tulionayo sasa. Wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi, nyinyi watu nyinyi, kwa nini mimi nisimwabudu Mungu ambaye alioniumba na kwake ukitaka usitake utarudi, pua yako inaelekea chini na unadanganyika tu na pumzi tu. Pumzi tu ndio inatudanganya, lakini mwanadamu anazimika kama taa. Kam sahihu mata min ghairi illatin, ni wazima wangapi wamekufa vifo vya ghafla tu, walikuwa hawaumwi na nini tu, kidogo kaanguka, tunasikia mtu kafa. Na wagonjwa wangapi kila siku wapo wazima tu, yaani wako na uhai, wanaumwa taabani, labda tunajua labda huyu ni wa kesho, lakini wapi bwana, yupo tu mpaka ndugu zake wanachoka, sababu nafuu angekufa, lakini ndio hafi kwa sababu siku zake hazijafanyaje, hazijafika. Aattakhidhu min dunihi alihatan in yudni rahmanu bidhurri la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala, mimi niabudu kinyume na Mwenyezi Mungu hii miungu. Je, nikipata madhara, magonjwa, matatizo, mawe haya ninayafanya ndio Mungu atakuja kunisaidia mimi? Basi yule bwana, historia inatuambia alikamatwa. Yule Antwakhisi ibn Antwakhis akaamrisha jeshi, akashikwa yule bwana Habibu Najjar, likafukuliwa shimo kubwa, alafu akakusanywa mawe ya mji mzima, wakamdumbukiza mle, walimpiga mawe mpaka akafa. Alipigwa kwa sababu ya kutetea tu, wafateni wale Wanaokuleteni kwenye kheri wafateni wale. Inni amantu birabbikum fasma'un. Bwana alitandikwa mawe akafa. Wakati yuko baina ya dunia na akhira, roho inatoka, anaoneshwa pepo, anasema qala ya laita qaumi ya'lamun, jamani, lau watu wangu wengeyajua haya, bima ghafara li rabbi, kwa jinsi Mungu alivyonisamehe, kwa sababu tu ya kuambia wafateni wale ni watu wa kheri. Yaani yeye alifanya ishara tu ya kuashiria kwamba wafateni wale ni watu wa kheri. Mungu alimsamehe madhambi yake yote, bima ghafara li rabbi, alafu wajaalani, akajaliwa kuwa ni katika watu waliokirimiwa kuingia katika pepo. Kila dukhuli janna, aliambiwa kila ingia peponi, akasema qala ya laita qaumi ya'lamun. Yuko na roho inaondoka sasa hapa, akasema lau watu wangu wangejua. Yaani kumbe tu ukisema kumuonesha mwenzako bwana twende kwenye kheri, ile kumuonesha mwenzako tu twende kwenye kheri, na we umo. Lazima tupendane. Tukasema taarifa ya mambo kama lazima tufikishiane na watu wengine. Huyu bwana yeye aliingia peponi kwa kuashiria tu, wafateni wale, wale ni watu wa kheri. Wanampiga mawe, anaambiwa qila dukhulil janna, ingia peponi. Anayaona yale, roho inatoka, qala ya laita qaumi ya'lamun, lau watu wangejua, hawa watu wangu waabudu masanamu wangejua Mungu alichonifanyia. Bima ghafara li rabbi waja'alani min mukramin, Mungu alivyonisamehe, alivyoniweka katika watu wa kheri wa juu kabisa, katika watu wa pepo, kwa sababu ya kulingania kheri na kuwajulisha watu mambo ya nini. Sasa anatokea mtu sasa anasema wanakula hela. Subhanallah, ya akhi, mtihani ndio haya anasema Sheikh, kwamba mambo ya kheri siku zote yanapigwa nini?
Vita.
Vita. Sasa dawa yake ni moja, kama ni vita, sisi tuongeze vita zaidi, kama walivyofanya Nurul Huda,
Naam.
tuongeze vita. Kama wanakula mashehe ndio wale vizuri sasa. Kwa hiyo ndio ile hadithi, man dala ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha mtu katika kheri ni kama ye.
Amefanya.
Huyu bwana aliashiria tu, wafateni wale jamani, wamekuja kutuongoza. Na mimi nasema tuwafate hawa kina Sheikh Balilusa, wametuletea mtaji mkubwa wa kutupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahsanta Sheikh Abu Bakar, jazakallahu khairan wa a'zama Allahu ajrak.